Mkoani Morogoro ambapo sakata la mifugo kuvamia maeneo mbalimbali yakiwemo ya hifadhi limeingia katika manispaa ya Morogoro baada ya makundi ya mifugo yenye ng'ombe wapatao 651 kuingia manispaa ya Morogoro eneo la Kiegea na kusababisha tafrani kati ya wafugaji hao na wakazi wa eneo hilo.
Katika tafrani hiyo, askari polisi walilazimika kuingilia kati ili kunusuru uvunjifu wa amani baina ya wafugaji na wakazi wa eneo hilo. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanaoeleza ujio wa mifugo hiyo.
Tumekamata tukapeleka kwa mwenyekiti, mwenyekiti kajifungia mlango mwi ndani.
Tunapiga kelele, mwenyekiti aje kutusaidia, mwenyekiti kagoma kutoka. Akapiga simu kwa mtendaji, akadai kwamba sisi tunataka kumpiga mwenyekiti. Mtendaji akaja pale, wawili tukateuliwa twende kituo kikubwa cha polisi.
Wafugaji hao nao wakapewa nafasi ya kujitetea.
Yaani kwa mimi sijui, kwa sababu siku zote mimi sio mchungaji, na wachungaji wanakuwa vijana wengine tofauti tofauti na makundi tofauti tofauti.
Kaimu afisa tarafa manispaa ya Morogoro Anna Kobero na mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Azizi Abudi wamesema kitendo cha uingizwaji wa mifugo katika manispaa ya Morogoro hakikubaliki.
Baada ya kupata malalamiko kuwa ng'ombe na mifugo mingine zinaingia kwenye maeneo ya watu, tukishirikiana na mkuu wa wilaya, mbunge, meya na mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro, tumeamua leo kuweka hili zoezi la kupita na kutambua hii mifugo inayosumbua watu katika maeneo haya. Tumefanikiwa kukamata ng'ombe 651, tumekamata mbuzi 12 na kondoo watatu pamoja na punda wawili.
Swala hili la ng'ombe sasa linataka kurudi Morogoro mjini na ni kwenye manispaa yetu. Kwa hiyo kwa sisi sasa hivi hatuwezi kubali. Tumepata malalamiko, ng'ombe zimeanza kuingia zinatoka maeneo mengine zinaingia mjini.
Mkuu wa wilaya Morogoro Regina Chonjo amesikitishwa na kitendo cha wafugaji hao ambao walijaribu kupambana hata na askari polisi.
Hawa ng'ombe wametoka wilaya nyingine kuja Morogoro kutafuta malisho, lakini wenyewe wenye kuleta hizi ng'ombe wanawapiga wananchi kiasi kwamba wameita msaada wa usalama, tumeleta polisi, imebidi na wao waanze kupigana na polisi kiasi kwamba polisi imebidi watumie risasi kupiga juu. Kwa kweli hawaji kwa amani.
Hata hivyo, mifugo hiyo iliachiliwa baadaye kwa faini ya zaidi ya shilingi milioni 6 na kuagizwa irudi ilikotoka, ambapo tayari shilingi milioni 3.7 zimelipwa. Praxeda.